Kaka, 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 kaka. Mlango umeacha wazi, mtu si anaingia anaiba na anaondoka, wewe umelala hapa hapa.
Mm. Mm.
Mimi nimekuja kaka.
Mm.
Kaka,
Mm.
za hapa. Sijui usingizi utabadilika lini. Ulalaji wako hivyo hivyo hujaacha. Hapa watu wameshajibebea TV, wameshajibebea friji, mlango uko wazi na unajijua unalala vibaya. Kama moto umeanza huko, si watu wanaungua wanaisha huko hapo hapo. Kaka, kaka.
Mm. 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 Ah, see. Yaani hapa ndo niko naanza kulala.
Shikamoo.
Baba, sasa hivi nimejinyosha hapa.
Ah, nimekuamsha sana, mlango umeacha wazi.
No. Mm. Unaniamsha bwana. Mimi sasa hivi hapa ndo nimejiegesha sasa hivi.
Nimekuamsha sana unajua.
Sio kweli bwana. Sasa hivi mimi ndo najiegesha hapa, uniamsha sana vipi? Niambie.
Ah, sio salama.
Kuna msiba.
Afadhali kungekuwa kuna msiba.
Sasa kumbe ni sio salama kwa sababu gani?
Kaka, mimi nimeona bora nirudi nyumbani.
Sijakuelewa.
Nataka nirudi nyumbani.
Ah, hujarudi, unataka urudi. Eh, unanishtua. Kwa nini?
Mume wangu anachelewa kurudi nyumbani.
Hivyo. Hivyo tu.
Eh, anachelewa kurudi nyumbani, anarudi usiku.
Hivyo tu.
Ndiyo.
Umekunywa chai? Ungepika chai unywe sasa. Pika chai unywe.
Sasa nipike chai, mimi nimekuja nimekueleza matatizo yangu na naambia nipike chai ninywe jamani.
Pika chai unywe urudi kwako bwana wewe, acha mambo ya kishenzi. Yaani urudi hapa kwa sababu gani?
Sasa yeye mtu gani anarudi usiku kwake?
Saa ngapi anarudi?
Saa 3. Unanicheka.
Ah, ujue zama lazima uelewe uko katika zama gani. Maisha sio rahisi kama unavyofikiria, na ndoa sio nyepesi kama ubongo wako unavyoona ama unavyotarajia. Hiyo nielewa, maisha sio rahisi. Wewe unataka urudi eti kwa sababu mwanaume wako anachelewa kurudi. Angekuwa arudi nyumbani ingekuwa alafu saa ngapi? Saa 3. Dar es Salaam saa 3 ni usiku.
Sasa mimi ananiacha na nani usiku? Mbona kipindi kile ananioa anarudi mapema tu saa 12, yani akichelewa tu saa 1.
Sasa inategemea na kazi zake mwewe wewe.
Kashazidisha. Sasa hiyo saa 3 si ndio siku atarudi asubuhi. Akishaanzisha hivyo, maana kaanza saa 11, saa 12, saa 1. Saa 1, saa 1, sasa hivi ndo saa 3 usiku.
Kwa hiyo akili yako kwamba inakutuma kuna siku atafanyaje?
Atarudi asubuhi au atarudi kabisa?
Sasa mimi labda nikwambie, automatically mwanaume ameumbwa kuchelewa.
Sasa hajanizoesha hivyo, angenizoesha toka mwanzo ningejua.
Automatically. Na kuelekeza sasa, mimi kaka yako kama mwanaume, mwanaume hajaumbwa kuwahi.
Mwanaume ameumbiwa kuchelewa, mwanaume ameumbiwa tamaa, na ndio maana unaweza ukashangaa mwanamke anaweza kawa na wanawake wengi sana ingawa mke wake ni mmoja, na wote ukimuuliza sababu ya kuwa na huyu atakwambia huyu nimependa nyashi, huyu nimempenda pua, huyu nimempenda lips, huyu nimempenda ubonge, huyu nimempenda kitanda chake, huyu nimempenda hivi. Kila mtu ana sababu zake. Sasa wewe haiwezekani tu eti ukaanza kuongea vitu havieleweki. Oh, mimi nataka nirudi nyumbani. Usipende kujipandikisha jazba kwa sababu unaishi mjini. Wewe ni mke wa mtu, uheshimu mumeo. Sometimes wanaume wanatoka wanaenda kuangalia mpira na kufundisha tena. Mpira ni kitu ambacho kinahitaji uangalie na marafiki.
Kwani nyumbani hawezi kuangalia mpira?
Wewe unaruhusu marafiki waje? Kwa sababu mpira ni issue ya vibe. Mtu atafungwa hapo, mwenzi atamzomea, atamfanyia utani, lakini vitu vinaenda. Lakini ukienda tu kawaida kawaida, ukafanya vitu kawaida kawaida, vinashindwa kueleweka. Wewe unakuja hapa, unakuja kulalamika eti nataka nirudi nyumbani kwa sababu mna nyumba mjini. Unataka kurudi kwa sababu mna nyumba mjini eh? Hivi kweli mtu haya anakuuliza umeachana na mume wako kwa sababu gani? Unasema anachelewa kurudi. Saa ngapi? Saa 3. Uko sawa? Nakuuliza wewe uko sawa? Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kwanza, wazo la wewe kuja kukaa hapa hilo ndoa halitafanikiwa. Na sio kwamba litafanikiwa, labda kuna siku litafanikiwa, halitafanikiwa leo, kesho, hata kesho kutwa, kwa sababu ili lifanikiwe hilo la wewe kurudi hapa ni huyo jamaa aje kuniambia mwenyewe. Sasa mimi najua tayari nishampa mtu. Kuna mtu anakumiliki wewe. Huwezi tu kasema tu eti oh, huyu fulani fulani, haiwezekani bwana. Alafu mwanaume huwezi ukampangia muda wa kurudi. Huwezi. Mwanaume apangiwi muda wa kurudi. Mwanaume ana vitu vingi vya kufanya. Mwanaume hataki kuomba ruhusa. Mwanaume anatoa tu taarifa. Mwanaume haombi ruhusa. Wewe unakaa unasema eti nimetaka kurudi nyumbani. Kwa hiyo mnataka kurudi makwenu kwa sababu mna nyumba za karibu au mna nyumba za kuishi? Eh? Wanadamu bwana. Sababu kishenzi kabisa. Wewe hapa hawezi kurudi hapa, sio leo, kesho wala milele. Wewe ni mke wa mtu, endelea maisha yako na mumeo. Mimi nikipata hela nitawaita kwa mama, tutachinja mbuzi, tutakula pamoja, lakini usiniambie kwamba eti wewe. Kwanza wahi, watoto washatoka tayari bungeni, wahi.